Subscribe Miujiza TV.
Tukiangalia trending tunaona speech ya Majizo ambaye amezungumzia kuhusu wasanii kurudi kwa mashabiki zao, lakini miongoni mwa ile speech tunaona amemgusia Harmonize. Kwako wewe na reply Harmonize baada ya ile speech, unamzungumziaje jambo hili?
Majizo kuzungumza ni kitu kizuri kwa sababu kwanza ni mdau mkubwa kwenye mziki wa Bongo Flava, unaelewa, lakini pia ni mwana entertainment. Kwa hivyo kama kuna jambo anaona aliko sawa, ni haki yeye kuzungumza. Yes, kwa Harmonize sijajua sasa kitu gani ambacho yeye kilichomgusa kwa asilimia kubwa, mishanifahamu, lakini kwa mimi nimeona Majizo yuko sahihi. Sijajua yeye Harmonize, sijaona kitu gani ambacho yeye anakiona kwa hakiko sawa, mimi naelewa, sijui kwa sababu uhalisia uko hivi. Unajua kuna kitu mimi natamani nimshauri Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa sana Tanzania, lakini Harmonize kuna muda anatoka kwenye njia, unaelewa, sijui. Na sio Harmonize, kuna baadhi ya wasanii wengi Tanzania hii ni wakubwa, lakini hawajajua msanii mkubwa maisha gani anatakiwa aishi, ushanielewa, sijui. Harmonize sijaona sababu ya yeye kwa nini atake tuseme kuunganishwa, yani kuzungumziwa Diamond labda kuunganishwa na yeye, unaelewa mwenyewe yeye mwenyewe anavyosema kwamba don't mention, yes, ndio hivyo kuhusishwa. Sababu ya yeye kukataa kuhusishwa mimi sioni ni nini, wakati uhalisia ndio uko hivyo. Harmonize hawezi kukwepa jina la Diamond kwa sababu hilo jina analo, yani unless otherwise aache mziki, jina hilo ataendelea kuwa nalo kwa sababu uhalisia ndio uko hivyo, mpaka watoto wakija wataisoma hiyo historia ya Harmonize. Ni sawa sawa tu anavyoitwa Rajabu sijui nani au wewe unaitwa Kitui Ali, si ndivyo? Mzee Ali ndo baba yako. Kwa hiyo sasa hata kama kuna way back, kuna historia ambayo umeipata kwamba bwana baba yako aliwahi kukufanya hichi na nini na nini, just whatever, lakini mwisho wa siku kwa kuwa ni baba yako huwezi kuescape hicho kitu, si ndivyo? Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Diamond. Diamond amemtoa mbali, haijalishi amemfanya nini, na hakuna kikubwa atachomfanya yeye, si umeshanielewa? Kama tumemuona Harmonize yule pale leo hii ananyoa mapala, ana bring, anafanya nini, umeelewa? Ni mchango mkubwa Diamond Platnumz. Ya, anatakiwa aheshimu hicho kitu na watu akimmention Diamond achukulie it's normal, kwa sababu uhalisia ndio uko hivyo. Hawezi kumkwepa Diamond, so yeye sio kizazi chake na whatever. Na katika speech zake nimesikia kuna malalamiko, si Diamond ndio sababu ya lebo yake kufa. Unaona kabisa ni yani, unaona kabisa kwamba ni utoto, ni nonsense, yes, ni nonsense kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao walipigwa vita kubwa Tanzania hii Diamond Platnumz, mpaka leo hii WCB Wasafi ina sustain kwa namna ile.
Ni nonsense.
Yeye mwenyewe huyo Harmonize ilikuwa sababu ya Diamond kupigwa vita. Diamond aliwahi kumpambania Harmonize kwenye media hizi media hizi zilikataa kucheza ngoma za Diamond kisa Harmonize, lakini WCB Wasafi haijafa, si umeshanielewa? Na Diamond hakukata tamaa kumsimamia yeye, na alimsimamia na mpaka akawa mkubwa. Why wewe uzungumze kwamba eti Diamond ndio amehusika kwa Konde Gang sijui kufa na nini? Unaona kabisa ni ujinga, umeshanielewa? Ni msanii mkubwa, ana power. Kama anaamua kuwashika vijana wenzie, Harmonize awashike vijana wenzie, kama hawezi aache, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufungua record label na ikawa kubwa. Umeelewa? Hicho ni kipaji na nafsi pia na masuala ya financial pia, umenifahamu, na biashara hiyo. Kwa hiyo kwa yeye sio lazima awe na record label, lakini kikubwa ambacho mimi ninachomsihi ama ninachomshauri Harmonize, kuna vitu vingine sio vya kuzungumza. Kuna vitu ukivizungumza unaonekana kama hauko sawa, kwa sababu watu wanakujua wewe ulitoka BSS ukafanya nini ukafanya nini, wanakujua historia yako na wanajua kushika mkono ni nani. Sasa hayo mambo mengine ya privacy sasa yatuhusu, na hatuwezi kuzungumza mambo ya privacy kwa sababu kila binadamu ana privacy yake. Kwa hivyo sisi tunachokiangalia ni jambo ambalo liko wanasema dhahiri, si ndivyo? Kwa dhahiri tunajua Diamond alikushika mkono, alikupambania. Ukiangalia clip zake anamnyanyua mkono Diamond, anamzungumza Diamond, anamtaja Diamond, mimi huyu bro si na nini. Kisha mzungumzia kwa mazuri miaka hiyo sana. Leo unakuja kutuhakikishia kwamba oh, sijui anaharibu record label yangu nini.
Unaona ni kiki. Kwa
Ni sawa sawa na Ruge alivyosema tuheshimu teknolojia.
yes, tuheshimu teknolojia, lakini kwa Harmonize mimi sishangai. Harmonize yeye anapenda sana kiki. Na baba yake mzazi ndio huyo kwa muziki Diamond. Pia Diamond anapenda kiki. Kwa hiyo Harmonize amemrithi baba yake. Umeelewa kiki. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikaona ni kiki.
Kwa hiyo tukaamini wasanii ni wasanii. Anaweza akafanya hivyo hapo akampigia simu baba mzima huko.
Sio akafanyeza akampigia simu, ndio uhalisia. Hata Diamond anaweza kukasirika kwa sababu sikamzaa mwenyewe, yani kamzaa mwenyewe kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo yale makuzi, malezi aliyompa bwana, mwanangu hapa inabidi ufanye hivi, umeona tumekufanyia kiki, tumekununulia tuzo the same, kwa mfano labda, umeelewa, au tukafanya hichi na hichi. Kwa hiyo yeye ameona na yeye anavyokuwa anaishi kwenye ile misingi ambayo baba yake aliyomlea. Kwa hiyo
Kamlea mwenyewe alafu anamtoa jasho.
kana mtoa jasho ni kawaida, watoto ndivyo walivyo, na wale wenyewe baadaye wanakutoa jasho, ni kawaida. Ila kwa Harmonize hizo nini waachane nazo. Harmonize ni msanii mkubwa, anategemewa sana kwenye taifa la Tanzania. Tukizungumzia A list, tukizungumzia top 5 Harmonize huwezi kumkosa top 5. Kwenye top 5 huwezi kumkosa Harmonize. Sasa ajifunze pia kunyamaza kama kina Rayvanny na wasanii wengine, kina Lava Lava na wasanii wengine, mshanifahamu eh?
Lakini industry ya Bongo hususan kwenye upande wa music inaonyesha kabisa ili uendelee kuwa top lazima uwe, yani lazima uwe na kiki.
Mimi sio muumini sana wa hilo. Mimi sio muumini sana wa hilo. Harmonize ni msanii mzuri, mimi naamini amekaa pale kwa ajili ya, kwa sababu ya ni very brilliant Harmonize. Huwezi kumchukulia kwamba ni mtu mwenye talanta ndogo, mwenye talanta kubwa, ni mwandishi mzuri, mwimbaji mzuri. Kwa hiyo amesustain kwa sababu ya kipaji chake. La hicho ninachozungumza pia kinaweza kikawepo, lakini pia hakiwezi kuchukua nafasi kubwa kama una kipaji. Umeshanifahamu? Watu wananunua biashara, wanakuangalia, wanakufuatilia, wanakupenda kwa sababu ya talent. Mimi sio muumini wa hilo kwa sababu nimeona juzi kati hapa Zuchu, nani I mean Jux. Jux kuna muda alikuwa yuko tu kwenye, yani yupo kwenye Bongo Flava, kwenye career yake yupo tafanya biashara zake, lakini kitendo cha kuwa close sana na Diamond Platnumz, basi Jux alikuja tena kwa kasi. Sasa tumeona hayupo against, yupo close, lakini kawa akapick.
Lakini si umeona maneno yalikuwa yanaendelea mtandaoni, oh Diamond anachukua nini, I mean upepo wa Jux. Yani kuna yale maneno yalikuwa yanaenea mtandaoni kiasi cha kwamba mpaka kile kitendo cha kuwa mbali kidogo Diamond na Jux watu wakasema yes, kashapata upepo wake, kaamua kumwacha.
Watanzania tumebarikiwa sana kuzungumza. Yaani Watanzania kuna wachambuzi, Tanzania hapa kuna watu wana IQ, yani IQ kubwa sana wanajifanya. Yaani Watanzania sisi hatuishiwi maneno. Diamond, yes, Diamond kabla hajamuoa Zuchu alisema anamchezea, muangalie si huyu yani yule anamchezea mwanamke yule mzuri anamfaa.
Mkabidhi picha na malizia habari.
Diamond anamuoa Zuchu. Angalia kamuoa kimya kimya, kamuacha si kamuoa mwanamke wa kawaida. Yani imekuwa ni kawaida kwa Watanzania, lakini all in all, kujisemea Baba Levo ni kuangalia namna gani unaweza ukazungumza maneno ambayo yanaweza yakaishi kizazi na kizazi na watu wakajifunza kupitia hizo speech zako.
Subscribe Miujiza TV.